Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Kuna bwana mmoja yeye aliwahi kuomba kufa. Kufa ndugu zanguni, hakuna anayekitamani, na Allah amezuia watu wasitamani kufa. Unaweza kupenda kufa, usitamani kufa. Ni makosa kutamani kufa. Unaweza ukapenda lakini useme natamani nife sasa hivi. Kuna bwana mmoja alitamani kufa, alisema Mwenyezi Mungu, kwa hali ya maisha nilionayo, kwa hali ngumu nilionayo, mimi nataka nife. Tena bwana huyu inasemekana alikuwa ni mwanachuoni, ni mtu ambaye ana elimu ya kutosha, alikuwa mwanachuoni, alikuwa ameoa wanawake wanne, alikuwa na watoto 28. Maisha yake alikuwa magumu sana, akaambia Allah, siniue tu, kama vipi nataka kufa. Siku moja wakati amekaa katika ukuta wa msikiti anapiga piga story na wenzake, akamwona kuna mtu anakuja. Yule mtu amevaa majoho, amevaa vilemba, kavaa kama mtu shekhe sana. Alipokuja pale yule mtu akamsalimia, akaambia shekhe, mimi natoka mji wa mbali, nimekuja hapa nataka tuzungumze. Akawa anamuhoji vipi kuhusu maisha. Yule shekhe akaona huyu ndio mtu ambaye naweza nikamwambia maisha yangu, pengine atanisaidia kwa dua au kwa kitu kingine. Akamwambia maisha yangu magumu, napata tabu, watoto wangu hawajui wanakula nini, mambo yamekuwa magumu. Yule shekhe badala ya kumshauri vizuri, akamwambia mimi nakushauri moja katika mawili ufanye. Lipi? Akamwambia unajua, kama wewe unaswali sana, kama wewe unafunga sana, kama wewe unatoa sadaka, unatoa zaka, bado Mungu wako anakuacha na maisha magumu, kuna jambo anatakiwa ulifanye. Akamuuliza jambo gani? Akamwambia mkufuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu kuanzia leo wewe sio Mungu, huna lolote, na mimi naenda kumtafuta Mungu mwingine. Ukiyasema maneno hayo, Mungu atasikia wivu, akisikia wivu atayatengeneza maisha yako. Kumbe yule aliyokuwa anamshauri ni Ibilisi. Aliamua kuvaa majoho na nini, asogee pale aende akamshawishi vibaya. Shekhe akamwambia hili lingine lipi? Akamwambia lingine unatakiwa kufanya, unatakiwa ufe wewe, jiue. Ukishajiua Mungu wako atawaleta watu wa kuhudumia watoto wako. Watu wanasubiri ufe wahudumie watoto, na ndio maisha yetu leo. Leo mtu akiwa yuko hai hajulikani, athaminiki. Shekhe wenu mtaani, mwalimu wenu wa madrasa hamumjui kwa chochote, lakini akifa watajitokeza watu, mimi nitamsomesha mtoto wake huyu, mimi nitamfanyia huyu kile. Mlikuwa wapi wakati yuko hai? Ndio maisha yetu. Kwa hiyo Ibilisi akaitumia advantage hiyo, akaambia shekhe, mkufuru Mungu au jiue. Shekhe akasema swala la kumkufuru Mungu haliwezekani, ila swala la kujiua ni very simple. Shekhe akaanza kuwaza atajiua vipi, njia za kujiua ni zipi? Shekhe njia ya kwanza akasema nikinywa sumu watu wanaweza wakanipa maziwa nikapona, ikawa aibu mtaani. Shekhe alitaka kujiua. Njia ya pili akasema nikijitundika kitanzi watu wanaweza kaja kuniwahi nikapona, ikawa ni aibu mtaani. Njia pekee shekhe akasema nitakwenda porini. Alipofika porini akakuta sehemu kuna mlima mrefu sana, akasimama juu ya ule mlima, akaangalia chini, akapiga hesabu, akajua nikitoka huku juu mpaka nikifika chini mimi itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akajua hapa nakufa siponi. Shekhe alichokifanya akasimama juu ya ule mlima, akaanza kuongea na Mwenyezi Mungu kwanza. Anamwambia Mwenyezi Mungu, nimeteseka muda mrefu katika maisha ya kidunia, sasa nakuja huko kwako, naomba unipokee. Ikiwa ulikuwa unanidhalilisha kwa sababu mimi nipo, sasa mimi nakuja na Mungu ninavyokuamini, mambo yote niliyofanya ya kheri, ukiniadhibu kwa hili moja tu la kujiua nitakushangaa. Hili tu la kujiua nitakushangaa, mimi nakuja. Yule bwana akajirusha. Wakati anajirusha amefumba macho, anajua akifika chini amekufa. Sasa amejirusha, badala ya kwenda chini akaanza kujiona kama anakuja juu, anarudishwa juu. Yupo kwenye sia, anajua mbona mimi kama narudi juu hapa, siendi chini. Ghafla anajisukia amesimama pale pale alipokuwa amesimama. Akifumbua macho mbele yake anamwona kuna mtu mmoja mtanashati sana amesimama anamtazama. Sheikh anamuuliza, wewe ni nani na kwa nini mimi niko juu badala ya kuwa chini? Yule akamwambia, mimi naitwa Malakul Mauti, mimi ndo Israeli mtoa roho za watu.
Akamwambia Israeli, nilikuwa nakutaka sana wewe, madamu umekuja, haya niambie kwa nini niko hapa. Israeli anamwambia mimi ndo niliyokuokoa, nimekutoa badala ya kwenda chini ukajiumize, nimekurudisha juu. Kwa mimi ndo nilokurudisha. Sheikh anamwambia toka lini Israeli akaokoa watu wanapotaka kufa? Wewe kazi yako ni kutoa roho, umeanza lini kuokoa watu? Israeli akamwambia sababu ya kukuokoa, nimetizama katika buku langu nikakuangalia, nikaona wewe sio kufa leo wala kesho wala mwakani wala mwaka ujao. Kwa hiyo nimeona nikikuacha ujirushe, utaenda kuwatia watu dhiki za bure, maana utavunjika, utaanza kuuguza watu na dhiki ulizonazo. Nimekusaidia hata kwa hilo huna shukurani? Sheikh akasema sawa, lakini mimi nina shida. Akamwambia shida yako nini? Akasema shida yangu hela. Ili niweze kuishi kwa amani, maisha yangu yatengenezwe, nitafanya nini? Israeli akamwambia nitakufundisha kitu cha kufanya. Ukifanya hiko utakuwa ni mtajiri mkubwa katika hii dunia. Kitu gani? Akamwambia katika nyumba fulani kuna tajiri mmoja ana binti yake ni mgonjwa sana. Huyo binti ana miaka 7, hajawahi kuinuka kukaa kitako, akilala analala ubavu mmoja mpaka ule ubavu umeoza, hawezi kugeuka upande wa pili, maumivu anayoyapata ni makali mno. Binti huyu ana miaka 7 hajawahi kuongea, hatoi kauli, anaongea kwa ishara ya macho. Wanamjua mzima kwa sababu macho anacheza na mapigo ya moyo, hakuna kingine kinachojulisha kama huyu mtu ni mzima. Israeli akamwambia kwenye nyumba hiyo, tajiri wa nyumba ile ambaye ndo baba huyo binti ametoa nadhiri, amesema mtu yeyote atakayeweza kumtibia maradhi binti yake akapona, tajiri huyo atatoa nusu ya utajiri wake, atamkabidhi huyo mtu aliyomtibia. Nikujulishe kitu, nikujulishe dawa ambayo ukienda kuitumia huyo binti atainuka, akishainuka utapata nusu ya utajiri. Nikujulishe hiyo dawa. Sheikh akasema hayo ndio mambo nilokuwa nayataka. Akatajua miti ya aina tatu, wanachuoni wameieleza tofauti tofauti. Kuna mtu anaitwa Shajaratul Khaiziran au wengine anaitwa Shajaratu Musa. Kuna mti unaitwa Shajaratu Sidri. Kuna mti alimradi, kuna miti ya aina mitatu. Kuna mti unaitwa Shajaratu Rumman, kuna mti unaitwa Shajaratu Yaqtin. Hiyo yote ilitajwa katika vitabu tofauti tofauti. Mti huu alielekezwa, lakini mti wenye nguvu sana ambao kwamba ndio kusudiwa pale ulikuwa ni Shajaratu Sidri, mti wa mkunazi. Akaambiwa nenda akachukue mkunazi. Nataka nitoe zawadi. Zawadi nataka kutoa ni kuelekeze wewe unaonisikiliza hapa namna gani utaenda kutumia mkunazi ikawa ndio tiba ya maradhi yaliyoshindikana. Semeni insha Allah. Ukautumie mwenyewe ili ukakuondolea matatizo ambayo yanamsibu mgonjwa wako, yanakusibu wewe. Mkunazi ni mti mmoja hatari sana. Mkunazi ni mti mmoja una mambo makubwa, na ndio maana Allah mwenyewe ameamua kuupanda mkunazi katika uwingu wa saba mbinguni, akapaita inda sidratil muntaha. Aya inaendelea sema idh yaghsha sidra ma yaghsha, umefunikwa mkunazi na kile kilichofunika. Kitu gani hicho? Ismul majhul. Kitu gani kimeufunika mkunazi? Allah kaficha, kama vile alivyoficha kule kwa Firauni. Wakati Firauni ameingia kwenye bahari anakufa, Allah anasema faghashiyahum fil yammi ma ghashiyahum, kimemfunika Firauni katika maji kile kilichomfunika. Firauni hakufunikwa na bahari. Ingelikuwa bahari, wengi hapa ni watu wa pwani, mnajua bahari. Bahari sifa yake imekiweka kitu kwa muda mrefu, siku tatu tu, lakini Firauni amekaa miaka chungu mzima kwenye bahari. Ni ishara kwamba sio bahari iliyomfunika, kuna kitu Allah cha siri kakiweka. Kitu kile cha siri ndo kakiweka kwenye mkunazi. Ndio maana akasema umefunikwa mkunazi na kile kilichofunika. Mtu akienda kutumia mkunazi vizuri, akatumia kwa kukogea au akatumia kutia kwenye mafuta ya nazi akajipaka, anajifunika kwenye mwili wake na kile ambacho Allah atamfunika, wachawi na mashaitani hawatokuona, na akilazimika mchawi kukuona au shetani, atapita mita 100 ya ulipo wewe. Hawezi kukaa karibu yako kwa sababu una kitu cha hatari kwenye mwili wako. Kwa nini Mwenyezi Mungu aupande mkunazi katika uwingu wa saba? Labda ni swali la msingi sana. Sababu ya mkunazi kupandwa uwingu wa saba ni pale Mwenyezi Mungu aliposema waja'alnaha rujuman lishayatin. Mwenyezi Mungu anasema mimi nimetengeneza vimondo kwa ajili ya mashaitani. Vimondo vinatoka wapi?
Vinatoka katika mkunazi kwenye uwingu wa saba. Pale mashaitani wanapojaribu kwenda kuangalia habari zetu mbinguni, Mwenyezi Mungu anawachapa na vimondo, mashaitani anashindwa kufika kule. Wanachuoni wakasema kama Ibn Qayyim amezungumza hayo, Abdurrahman Suyuti kasema, Jafar bin Sadiq kasema katika vitabu mbalimbali, anasema atakayepata majani ya mkunazi akayatia katika maji akakogea majani yale ndani ya siku 7 na dua maalumu ikafanywa, akatembea barabarani, wachawi mashaitani umemalizana nao. Mkunazi huo uangalia maajabu yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, maiti zenu wakifa mkiwakosha tumieni majani 7 ya mkunazi. Habari hizo tuzikuta katika vitabu vya kizamani vile vya fiqh. Siku hizi masheikh wakaweka mambo ya kafuri zile na nini, lakini zamani hizi habari ilikuwa watu wanapokosha maiti wanachanganya na majani 7 ya mkunazi. Kwa nini? Unapomkosha maiti na majani 7 ya mkunazi ukaenda kumzika, wale wachawi wenye tabia ya kuja kufukua maiti wakala nyama zao hawawezi kuifukua maiti ile kwa sababu mmeiwekea vimondo kwenye mwili wake. Anapojaribu mchawi kulazimisha kuifukua mawili, aidha apigwe vimondo au mtamkuta juu ya kaburi ameganda pale pale. Kwa nini? Kwa sababu maiti wenu mmemkoshea na majani ya mkunazi. Ndiyo yule shekha akaambiwa akachukue mkunazi, ufinyange finyange, tengeneza unga wake, achanganyiwe katika uji ama achanganyiwe katika maji ya moto ama chochote ambacho alielekezwa nacho. Akaambiwa ukifika utampa huyo binti, huyo binti akinywa maji hayo ama akinywa dawa hiyo atainuka, akiinuka utapata utajiri. Shekha anakwenda kwa mbwembwe nyingi katika nyumba ya tajiri, anamwambia nimekuja, mimi nimesikia katika hii nyumba kuna mgonjwa wa miaka mingi, nimekuja kumtibia. Tajiri anamwambia ni kweli kabisa, humu ndani ninaye mgonjwa ni binti yangu, na mimi nimeweka nadhiri, atakayemtibia binti yangu nampa nusu ya utajiri wangu, lakini nimeweka nadhiri nyingine, akija mtu akimtibia binti yangu, zikimalizika siku tunazokubaliana binti yangu hakupona, mtu huyo namuua. Sheikh akaona nimekimbia mauti kule na yafuata huku huku tena. Akamwambia niko tayari. Tajiri akamwambia ingia kazini. Sasa kwa sababu kuna ikhtilafu ni mti gani ulitumika, nilipokuwepo katika mji tulipokuwa Arusha, nakumbuka waliomba wakazi wa Arusha baada ya kutoa mada hii wakasema tunaomba hiyo miti mtutengenezee. Huwa hatutengenezi ila kwa maombi ya watu wa pale. Na huo mji tuliokwenda kufanya dawa ilikuwa ni mji kidogo wanasumbuana sana na mashetani na wachawi. Leo kuna mtu mchana mko naye yuko salama, usiku kageuka nyau. Kuna watu wanageuka paka. Lakini kuna watu wengine katika majumba yao kuna majini hatari. Kuna jini inaitwa khinzibu, ni jini hatari sana, anakaa katika majumba yenu. Kuna jini anaitwa fuasika, huyu katajwa katika kitabu cha Sahihi Bukhari, Mtume kamweleza kama jini panya, ni jini hatari. Kuna watu mnaishi na mapanya kwenye majumba yenu, kumbe majini. Leo utashangaa panya unamwekea sumu, asubuhi unakuta kile kitoweo chenye sumu kimeliwa na panya yuko pale pale, hujastuka tu. Panya unamwekea mtego, unaweka na sumu juu, unaweka na kitoweo, unakuta mtego umefyatuka, kitoweo hakipo, panya hajafa, hujastuka tu. Na kama kuna mtu kwenye nyumba yake kuna majini hawa, nyumba yako wakati wowote kuanzia sasa inakwenda kuwaka moto. Ukisikia nyumba zimewaka moto from nowhere, mara nyingi ni majini hawa wafuasika ndio wenye tabia ya kuwasha moto majumba ya watu. Na dalili kwamba nyumba yako sasa inakwenda kuwaka moto, kama unapanya wa namna hiyo kwa nyumba yako, alafu kuna dalili zifuatazo kwa nyumba yako, ujue nyumba yako wakati wote inalipuliwa moto na mapanya. Dalili ya kwanza, kama nyumba yako inaunguza unguza vifaa vya umeme ovyo ovyo, yaani wewe ukinunua TV ama umeweka taa, wiki mbili imeungua, mwenzako mwezi, miezi miwili mitatu mpaka mwaka hajabadilisha. Wewe kila mwezi unabadilisha taa, uko katika danger zone. Hiyo nyumba wakati wote fuasika wataiwasha moto. Lakini watu ambao kwamba utakuta mtu yuko chumbani amekaa na mwenzake wanazungumza, huku sebuleni wanasikia kuna vyombo vinadondoka, wanakwenda kuangalia kuta hakuna chombo chochote kilichoanguka, wamesikia vishindo tu. Ni hatari sana hiyo, nyumba yako ipo kwenye danger zone.
Wakati mwingine unaweza ukawa uko ndani unaongea, unasikia kama watu wanapita, kama watu wanatembea, ama unasikia watu wanakoga chooni, ama watu wanaota njozi za kutishwa tishwa. Hiyo nyumba iko kwenye danger zone, wakati wote inalipuliwa moto na wafuasi. Ukipata huu mti wa mkunazi ukauchanganya na shajarati yaktin, ukauchanganya na shajaratu rumman, vikachanganywa pamoja, vikakorogwa, vikatiwa kwenye maji, ukaidekia, ajabu utakayoiona. Unaweza ukashangaa. Kuna mmoja aliwahi kuitumia, ilikuwa ni Tanga, sio mbali, ni Tanga tu. Aliitumia hii, alikwenda kudekia nyumbani kwake. Na hii tunakupa sharti, kama unakwenda kuitengeneza tutakwambia, kama mtaitaka pia mtasema, lakini kama unakwenda kuitengeneza, ukichukua chetezo ukaifukiza hiyo dawa, alafu unatoka nje unakaa muda wa nusu saa. Usikae wakati unaifukiza, fukiza nyumba yako nzima, alafu toka nje muda wa nusu saa. Kama nyumba yako ina mashaitani, kama nyumba yako ina uchawi unasumbua, utashangaa. Unaweza kuona nyoka anatoka hata alipotokea upajui, au unaweza kuona mapanya. Kuna mmoja hapo Tanga aliona panya zaidi ya 200 wamejipanga foleni, anatafuta mlango. Anajiuliza, panya wote walikuwa wanaishi humu hawa wamejipanga wanatafuta mlango wa kwenda ni nini? Kwa sababu wachawi walishafanya kazi yao katika nyumba ile. Ndio shekhe akaambiwa atumie shajaratu hizo aende akampe yule mama. Shekhe alipokwenda pale kwa madoido akasema mimi nitampa. Akasema leteni maji, yakachemshwa maji, akasema koroga hii dawa, kakoroga, akasema mpeni anywe. Yule binti alivyopewa kunywa, shekhe akasema tunamsubiria ndani ya nusu saa. Alivyopewa kunywa, jambo la kwanza, binti alikuwa hawezi hata kunyosha mikono mwenyewe, kila kitu anafanyiwa. Akaonekana anakamata tumbo, akiashiria kwamba tumbo lake linaanza kumletea matatizo, tumbo linamkoroga kwa sababu ile sihiri ilikuwa ndani ya tumbo lake. Baada ya dakika 15, 30, 40, mama yule amejishika tumbo. Yule shekhe akasema mimi naondoka, natoa siku 7 kwa idhini ya Allah, huyu atainuka, akishainuka unanikabidhi changu. Siku ya kwanza, siku ya pili, wanastaajabu, wanasikia yule binti kule chumbani alipokuwa amelala usiku amepiga kelele za hatari sana. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7 wanasikia sauti ya binti yao. Sasa yule tajiri anaingia ndani, anamuuliza binti yake vipi? Anajua binti yake haongei. Anamuuliza vipi? Binti anaonyesha ukutani. Anaulizwa nini? Binti anaonyesha ukutani kama mara 4 5, kisha akatoa sauti akasema kuna mtu nimemwona katika ukuta ananitisha sana. Yule tajiri anasema alhamdulillah, binti yangu anaongea. Baada ya siku 7, siku 14, yule binti anatembea na anafanya shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo alichofanya yule tajiri akakata nusu ya mali yake akampa yule shekhe, akamwambia shekhe, sasa maisha umeyapatia. Lakini alikwenda kukorofisha mbele ya safari shekhe, sitaki kusema huko mbele. Lengo langu ni kuambia hapa, hizi shajara tatu tulizozitaja ukienda kuzichanganya pamoja ukampa mgonjwa aliyefeli kwenye maisha yake, shajara hizi zinakwenda kufanya mambo makubwa sana. Lakini kwa wale ambao kwamba wana manuksi, mtu kila analolifanya haliendi. Kuna jini mmoja anaitwa Karinu. Huyu jini kwanza hupenda kucheza na watoto, ametajwa katika sura Zukhruf aya ya 36. Jini huyu anapenda sana kucheza na watoto, na huyu jini kwa watoto anakaa nyuma ya ubongo, ubongo wa nyuma anakaa hapo. Akishakaa huko nyuma, ubongo wa nyuma, anachokifanya kikawaida, binadamu kwa siku anatakiwa apitishe damu lita 1000 kwenye ubongo wa nyuma kwa siku moja. Sasa huyu jini anachokifanya, anaiblock ile damu inapita chini ya kiwango hicho. Ikipita chini ya kiwango hicho, mtoto wako utamuona na dalili nne. Ukimuona mwanao na dalili hizi nne, ujue tayari amesibiwa na huyu jini anaitwa Karinu. Dalili ya kwanza, mtoto atakuwa mtundu kupita maelezo. Leo kuna watu wana watoto mpaka anajiuliza huyu mtoto wa nani huyu? Kwa sababu mtoto amekuwa mtundu mpaka anashangaa. Dalili ya pili, utamuona mtoto wako anakuwa haelewi madrasa wala skuli, anachosomeshwa akiingia akilini mtoto anafanya ovyo ovyo, ni dalili kwamba Karinu anafanya hiyo kazi. Dalili ya tatu, mtoto wako akilala atakuwa anaweweseka sana usingizini, yaani atakuwa anaongea ama ile michezo yote aliyocheza mchana utakuta usiku anaiona ile michezo anaanza kuiongea yote. Dalili nyingine ya mwisho, mtoto wako utamuona anakojoa kitandani. Mara nyingi watoto wetu wanakojoa kitandani, tunakosa suluhisho, hatujui nini tatizo. Kumbe inawezekana huyu Karinu anaiblock ile mishipa nervous system haziwasiliani za mtoto, matokeo yake mtoto anakwenda kukojoa. Ijapokuwa wakati mwingine kukojoa kitandani kunaweza kutokana na sababu ya ubongo umekudanganya tu. Yaani kuna mtu anaweza akawa amelala Katika kule kulala kwake ameulalia mshipa fulani vibaya, ule mshipa upitishi damu au upitishi maji. Sasa kama akaendelea kulalia vile, anaweza akapata matatizo. Ubongo unataka kukustua kwamba umelalia mshipa, na wewe upo katika usingizi mzito, ubongo unaanza kukutengenezea njozi, kama vile wewe unakwenda zako sehemu, umeona shimo, unataka kujisaidia, ule ubongo unakudanganya kwamba hapa kuna kujisaidia. Sasa wewe ukisema unajisaidia, utakurupuka kutoka usingizini. Ukikurupuka, ule mshipa unajiachia, damu inakwenda kama kawaida. Hayo yote ni mapenzi ya la ilaha illa Allah. Sasa zawadi hii iliombwa sehemu mbalimbali. Mimi nikasema na hapa kama mtakuwa mnahitaji, nimeshauriana na wenzangu hapa, wakasema tusiwafanyie kwanza mpaka watuambie kama watakuwa wanahitaji, kwa sababu material yake na namna ya kuzipata kidogo zinasumbua. Kwa hiyo hatuwezi kuingia tu tukataka tuwatengenezee watu. Lakini ukiipata hiyo miti mitatu, kuna mkunazi humo ndani, kuna shajaratu yaqtin, kuna shajaratu khaizran humo ndani tumeweka na habati sauda humo ndani, ikawekwa na hulba humo ndani, kwa sababu ya kuwasaidia watu. Kina mama ambao wana matatizo ya matumbo yao, unakuta mwanamke anakamata ujauzito anaharibu, itumie hiyo mchanganyiko hiyo miti, utaona habari yake. Lakini kuna kina mama amekaa muda mrefu hajapata ujauzito, na kuna wengine safari zao zinasumbua. Nikisema safari naeleweka, naongea kinaya kidogo. Utakuta mtu ana gari yake, naanza kwa madereva. Madereva sisi tuko huku. Unamkuta mtu ana gari yake, akishaitia starter tu, akiingiza gia ya kwanza tu gari ishafika Likoni. Abiria anamuuliza tuko wapi hapa? Anaambia tuko Likoni. Abiria anamwambia a, nilikuwa nataka kupita hapo nyuma nimpe jamaa mzigo wake, sasa ushanileta hadi huku, hebu sasa nirudishe pale. Utaona dereva anaanza kumwambia hii haiwaki tena mpaka isukumwe hii. Huo mtihani. Kuna gari haziwaki mpaka zisukumwe, hilo ni tatizo. Lakini kuna abiria wengine nao wana matatizo yao. Nakuja kwa upande wa abiria sasa. Abiria nao wana matatizo yao. Unakuta abiria umempakia kwenye gari yako, dereva uko vizuri mashallah, uko makini na unajielewa, kila ukifika sehemu kuna kona unakata kona kwa mbwembwe sana. Ukiingia kwenye shimo unaingia kwa mbwembwe, alafu unamuuliza abiria wako, umeiona ile cross ilivyo kwa kali? Abiria anakuambia sijaona cross wala bonde. Hili tatizo. Hili nayo ni tatizo. Kwa hiyo kwa dereva na abiria wake, kama wana matatizo kama haya, watu hawafurahii, watu hawasikii, wala watu hawajielewi, na hakuna sehemu ya hatari kama hiyo. Nenda kaichukue hiyo, tumeita kwa jina la Munawwara, inatia nuru, kwa sababu pia ukikogea una shine, ukitembea barabarani kama wewe uliwahi kwenda kuposa. Mimi nawaambia wanaume, ukiipata hiyo, kuna mtu ulienda kumposa alikukataa na hakutaka kushaka kashifu, tumia hiyo ndani ya siku 14, alafu kapiga hodi tena. Kabla hujapiga hodi, kama namba yako anayo atapiga mwenyewe huyo, atapiga mwenyewe. Lakini pia kama kuna mtu anatafuta kazi muda mrefu, akienda anazungushwa, itumie. Kuna mtu unamdai hataki kukulipa, waitumie hiyo. Mwenyezi Mungu atakupa utisho, kwa sababu ndani kuna mkunazi ambao una utisho, utakwenda kulipa madeni yako. Naomba mliokuwa huko nyuma msogee humu, tunataka tufanye dua. Nataka tuingie kwenye dua. Shika maji yako, kamata maji yako mkononi. Tunataka tuingie kwenye dua adhim kabisa. Lakini kabla sijaingia kwenye dua hii Munawwara, sisi tutaitengeneza. Semeni inshallah, seme tena inshallah. Tutaitengeneza ikashambulia mashaitani na wachawi. Lakini pia kesho, nataka nitoe oda, kesho tunataka tufanye dua ya kurejesha vitimbi vya wabaya wetu waliotufanyia viwarudie wenyewe. Hatumpigi mtu, hatumrogi mtu, bali tunamwomba Allah arudishe ubaya huu kwao. Kwa hivyo tunapendekeza kina mama, kesho mtakapokuja, tunaomba kama mtu anao ushungi mweupe, yani una juba jeupe ama una ushungi mweupe, vaeni ushungi mweupe. Kesho nataka tufanye balaa hapa, semeni inshallah. Kina baba, kama kuna mtu ana kofia nyeupe au kilemba cheupe, vaa, au una kanzu nyeupe vaa, una shati jeupe vaa. Kesho tunataka tupate weupe hapa katika huu eneo, alafu nitakwambieni siri yake ni nini. Dua tunayotaka tuifanye, mara nyingi tunaifanya siku ya mwisho ya muhadhara, ili wale wabaya wenu walokuwa wanawatesa, wanawadhalilisha, wanawaroga, wanaharibu ndoa zenu, wanaharibu maisha yenu, kesho tunakwenda kuwakomesha na mtaona wabaya wenu watakavyoanza kudhalilika kwa uwezo wa Allah. Mtawaona wenyewe. Kwa hivyo kina mama, kesho muje na mitandio meupe, chukua watoto wako, chukua familia yako, kila unampenda mshike mkono, mwambie kesho ni dua maalum. Lakini kila atakayekuja itapendeza.
Kama atashika walau kijiti kimoja cha udi, walau kijiti kimoja tu, ukaja nacho mkononi mwako, ufike nacho hapa. Tunataka tufanye dua nzito sana katika mji huu, ili atakayotokea nyinyi muwe mashahidi na Allah akawafanyie wepesi katika shughuli zenu. Naomba tusogee eneo hili kwa sasa tufanye dua. Mlosimama tafadhali, naomba tuingie hapa ndani, nataka tufanye dua. Dua ya leo itakuwa ni dua adhimu, itaongozwa na Sheikh Hamisi Suleiman. Tutashirikiana katika dua hii, tutalifanya jambo kubwa sana hapa, kila mwenye matatizo yake na shida zake. Wakati tunakwenda, nataka kila aliyekuja kwenye dua asogee hapa chini. Wewe usikae pembeni, unamuogopa nani? Unamuonea haya nani? Ni nani usiyetaka kuone? Huna shida wewe, yaani unayo shida afu unajifanya huna shida. Tena unamfanya huna shida ni Allah. Unataka kujifanya Mwenyezi Mungu huna shida naye, wakati wewe una shida. Sogea, jizalilishe,